Kama kawaida, baada ya mapumziko mafupi tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: umuhimu wa madalali.
Mbona umesita madalali?
Nikisema na maana yake hapo, nafikiri nilikuwa hii kitu nasema nikiwataja atakuwa nawafyagilia ama kwa sababu kuna mmoja rafiki yangu
Masai anajua kufagilia, hebu angalia.
Seneka sadalama kusiagilia wawa
Hapo wanabadilisha maneno.
kusiagilia wawa. Kuna umuhimu wa kuwa na madalali.
Madalali kwangu mimi naweza nikakubaliana nao kwa sababu ni kazi kama kazi, umeona bana. Kwa hiyo kwanza tunaangalia hata utandawazi wa dunia jinsi ulivyo sasa hizi, kuna 10% hiyo haiko tu ndani ya nchi yetu tu, tumeiga kutoka nje, umeona. Ndio maana unaona yani ni kama kazi. Kwa hiyo mimi nakubaliana nao kazi wanayoifanya hiyo madalali.
Kwa sababu leo mimi nakaa Ilala, nataka chumba Gongo la Mboto, siwezi nikaja Gongo la Mboto nikaanza kutafuta nyumba hadi nyumba, lakini nikienda kituo, bwana, mimi nataka chumba hapa, njoo jioni, unapelekwa chumba hiki hapa.
Kwani zamani watu walikuwa wanafanyaje? Eti zamani watu walikuwa wanafanyaje? Hii kitu si kimeanza juzi juzi tu.
Labda hiyo ilikuwepo toka zamani, isipokuwa kulikuwa hakuna ofisi, na ndio maana sasa hivi unataka labda chumba au nyumba Buguruni, lazima unaulizia ofisi ya dalali Buguruni iko wapi,
Isipokuwa kuna jambo moja tu ambalo wanalizidisha. Kwa mfano hii asilimia ambayo wanaitaka. Kwa mfano bosi amesema chumba na sebule ni 100,000. Sasa na yeye hapo anatakiwa kihuruma huruma at least achukue kama 50, lakini yeye anachukua nusu kwa nusu. Yule 100,000 naye anasema 100,000. Sasa hiyo kidogo ndio inauma, lakini kama endapo kama ingekuwa ndo wanachukua kidogo tu inasaidia.
kuwe na ofisi. Lakini hawa wa mkononi hawa, chumba mimi nakutafutia, hao ndio wanaotuumiza.
Wamejizaliana tu. Sasa mimi niulize tu,
Ulishawahi kumtumia dalali kwa kitu chochote?
Yep.
Kwa kitu gani ambacho ukaona kwamba wakakupa shida?
Niliuza gari kuja kugundua ameuza mara mbili, utafikiri ndio amelinunua.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Eh?
Ilikuwa shilingi ngapi?
Mimi nilimuuzia milioni 8, kumbe ameuza milioni 15.
Ehe.
kwa nini mtu anapouza, kwa mfano kama mheshimiwa hapa, yeye mwenyewe ana uwezo wa kuuza kitu yake mwenyewe tu na akakubaliana na mteja akauza, lakini analazimika kumweka dalali, na yule mtu anaenda kununua kitu kupitia dalali, ananunua kwa bei kali, lakini mtu anaona unafuu kumpata dalali.
Labda huo ni utapeli, labda huo ni utapeli.
Tatizo ni nini?
Labda ni kitu kimoja, labda ambacho sijaeleweka ni kitu kimoja, ni kwamba madalali wale ambao ni registered, ambao wana ofisi kabisa na unajua kabisa ana ofisi sehemu fulani, wale ndio kidogo anaweza akakusaidia, kwa sababu ulishanipata mimi, ndio maana nataka wenye ofisi.
Wateja wanapatikanaje kwa wale dalali? Tunateremsha abiria, alafu mada inaendelea kama kawaida. Usitoke, kwa sababu hata kama wewe ni dalali. Baada ya kuteremsha abiria, tumepakia abiria wengine, alafu tunarudi tunaingia kwenye mada yetu kama kawaida. Mada yetu inasema hivi, labda niwagusie wale ambao sasa hivi ndio wameingia sasa hivi. Mada yetu inasema hivi, umuhimu wa madalali.
Dalali mzuri ni yule mwenye ofisi, unakuwa unaidai ofisi, mmekubaliana, mmepanga na ofisi kwamba mimi nitauza bei hii, mnakaa chini, anasema okay, mimi nitaiuza kwa bei hii.
Kwa swala siku hizi la kutafuta mpangaji sio la mwenye nyumba tena, hiyo tenda inachukuliwa na nani? Na madalali. Kwa mimi idea yangu kuhusu madalali ndo nimeipatia hivyo.
Sasa hawa ni wameajiliwa au nini?
Ni kitu yani kama vile watu wanajiajiri wenyewe, hamna kodi.
Wanalipa kodi?
Ndio maana matapeli wengi wanapata chance kuingia katika udalali kwa sababu si kitu ambacho kiko official sana, unaona? Yaani watu wengi wanajiingiza tu wenyewe. Hata kama mimi hapa nikijiona sasa hivi sina ajira, hali yangu labda hivi ngumu, nijiajiri mwenyewe. Wengi wanaingia hivyo katika udalali, inakuwa hivyo.
Wanatambulika kweli hao watu kama madalali wenye maofisi wanatambulika kiserikali eti?
Mimi kwa mtazamo wangu na jinsi nilivyosikia, sijajua kama wametambulika kiserikali.
Kwa kweli hawa hawajatambulika kiserikali. Wanafanya hivyo kwa ajili ya kutudanganya tu, na wanafanya hivyo, anachojitahidi dalali wa namna hiyo, atajitahidi mwenye nyumba usionane naye au usimjue. Ukiona mtu wa namna hiyo ujue anataka kukutapeli hapo. Kwa kujitahidi usionane naye au usimjue. Maana wewe anaweza akakwambia mwenye nyumba anataka miezi 6 au mwaka. Anajua mwaka percentage yake itakuwa kubwa. Kumbe mwenye nyumba ulikuwa unaweza kuonana naye wewe ukasema sasa hivi sina, nitakupa miezi 2.
Tunaweka ile maneno yetu, tunajua tu watu unaanza kupata samu, twende kazi.
Yaani hapo kila kitu tayari yani sasa.
Maji tunetoa.
Yaani vyote nimesha kabidhi na kila kitu nimesha kulipia wewe. Yaani umetoa hela, mimi nimeshamaliza kila kitu.
Kwenye huyo mwezi 6 ambaye nimpa wewe hela. Ikikwisha naweka tena nalipa tena mwezi 6 ama hata 3 tu.
Usijali Ngosha, yani hapa kwako.
Ndio, nipa basi nipa kifunguo, kifunguo.
Kweli. Kwa heri bwana.
Haya.
Mimi tushamalizana. Akija mtu sijui nyumbani kwangu sijui nini, mwambie hapa nimepanga kwa mzee Ngosha.
Haya, haya.
Sawa.
Ndo kama ni haya hapa. Nilikuwa nafikiria kama nitakukuta.
Asante sana ndugu. Nasema ashen naleng, asante sana kwa kunipa.
Nilikuwa Vipi, ushamalizana na ushamaliza kila kitu?
Nimpa mwezi 6.
Sasa nifanyie mambo na mimi hata ya mwezi mmoja.
Nini?
Fanya hata kidogo na mimi nikananichambe koso najua.
Wewe nisaidia nionesa hapa.
Ngoja nikwambie, usilete mambo ya sambukile sambamba hapa. Kuna wenzio walikuwa wanataka vyumba, nikaenda kuonyesha makaburi huko, nikawapangisha kwenye vyumba vya makaburi huko.
Nyumba ni ya kwako ama ni boma yule?
Nyumba sio ya kwangu. Mimi ni dalali, nimefaa mambo mengi ndio mkufaa umefika hapa.
Wewe najua bei ya fatali. Fasali. Toka hapa.
Nigie langu ya mwezi mmoja.
Toka hapa, kwani nyumba ni ya kwako, kajenge ya kwako.
Unaleta mambo ya sambukile sambamba.
Kwani mimi nakaa kwako nilipe wewe hela, nilipe na kule?
Ngoja wewe usitaki kutoa hela. Mimi naondoka, ila kitachokukuta unanitolea mambo.
Toka hapa. Toka hapa, toka hapa. Toka hapa.
Unaleta mambo ya sambukile sambamba.
Nitoa mambo sasa. Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa nini kifanyike baada ya kusema yote tukagundua kama kumbe kuna wengine ambao wanajichomekeza pale wanakuwa baadaye ni matapeli kama vile mzee hapa anavyosema. Tufanye nini ili udalali huu utambulike kwa serikali wote na kusiwe na matatizo kama hii ambayo ipo?
Ndio.
Kwa mimi ninavyoona, wale watu wangetafuta ofisi. Kama mtu anataka chumba aende atafute ofisi za madalali ili apewe chumba chake, ila sio kwamba unakutana nao tu barabarani kama hivyo, sasa mimi dalali ameweka kibango chake tu barabarani pale, ile inakuwa sio nzuri kwa kweli.
Okay, kaka pale katikati.
Mimi naona hivyo hivyo, yaani kuna umuhimu wa serikali kuwapa usajili ya watu ambao wenye ofisi tu, alafu hawa watu wa nje ambao wa kawaida hawapigwe chini, hao ambao kwenye ofisi ndo watambulikane.
Wasajiliwe na wajulikane kabisa kisheria.
Wakawa wazi kufanya kazi hiyo ya udalali.
Unaona vile kasi ya udalali inavyokuwa sasa. Wanasema kwamba waekwe watambulike. Kuna mtu anasema kwamba wapate usajili, lakini kuna mwingine anasemaje, kunakuwa na vibango bango tu vinawekwa inaandikwa dalali fulani. Sasa huyu kwa kibango hii nikimpa hela akienda kwa mama Sirudi itakuwaje?
Mama Sirudi ndo nani?
Kwamba akienda ndio
Wewe mbona Masai mjanja sana Mama Sirudi. Anapataga wapi sijui maneno.
nachukua huku kijiwe kijiwe wa vijana wa Kiswahili.
Huyu bwana huyu Masai, kuna watu wengine pia wangependa nao kutoa hoja wafanye.
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, unadondosha hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ratiba yetu hapo.
Ni kweli kabisa, na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuneni kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni mwana Minibuzz. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Chalinze. Mada yetu ijayo inasema kumkataza mtu haki yake ya kupiga kura, je, ni kosa ya kisheria? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Si sawa, kwa sababu kila Mtanzania kama nilivyosema ana haki yake. Ikiwa baba unaongoza tu mambo mengine, vyakula na kitu vingine, lakini sio kumwambia mama apige chama fulani, mlazimishe lazima apige chama chako unachokihitaji.
Hapo si sawa. Kwa sababu nini? Kwa sababu kila mtu anayetaka kumpigia mwenyewe, kwa hivyo tumwache apige mwenyewe.
Kwa unapomfisia, unaposhindwa kumchagua kiongozi ambao unayemhitaji, na kwa sio poa.
Namchukulia hatua za kisheria. We atanifichiaje kadi yangu mimi? Na mbona nilivyokuwa naenda kuandikisha hakunisindikiza.
Baada ya hiyo Buzz Pop, kitu gani kinaendelea Masai?
Nasema tembelea mitandao na eti mitandao ya kijamii. Unaingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Na kama unataka kutoa hoja yako, utaingia Facebook unaandika Minibuzz Tanzania, unaona kurasa yetu, unatupa hoja yako hapo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.